Ukiona unakimbia na hujua anayekukimbiza, jua hata unaporudi hutajua anayekurudisha.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Naam, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV? Leo hii ni Ijumaa nzuri kabisa, lakini wenzetu kule magharibi wanasema furahi day. Ukisema furahi day utakuwa hujakosea kabisa. Karibu katika kipindi cha Kutoka Magazetini. Ninayekualika mbele yako hapa anaitwa Charles Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Na hakikisha tunaenda sambamba kwenye kipindi cha Kutoka Magazetini tarehe ya 27 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tuna siku moja tu kutamatisha mwezi wa pili, rafiki yangu. Vipi mambo yako yanaendaje huko? Naamini yako poa. Mimi hapa mjengoni niko tayari kupeleka kwenye kipindi kizuri cha Kutoka Magazetini. Nina gazeti la Wamachinga, nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Majira. Gazeti lingine nilonalo ni gazeti la Nipashe, lakini Habari Leo ninalo pia. Usisahau wale watu wa michezo, nina gazeti la Mwana Sports. Nianze kupitia taarifa zilizoandikwa hii leo tarehe ya 27 kama ambavyo nimekudokeza hapo awali. Nikwambie kwamba gazeti la Mwananchi niko nalo hapa, lina taarifa nyingi. Miongoni mwa taarifa hizo ni pamoja na taarifa ambayo imekolezwa wino kabisa na imelipamba gazeti hili kwa juu hapo. Imeandikwa hivi: Masaju akomaa na haki kwa raia. Imeandikwa hivyo, Masaju amekomaa vipi na haki kwa raia? Ukurasa namba 4, taarifa hii utaikuta imesheheni kwa uzuri undani wa kila ambacho kimedokezwa hapa juu. Lakini ajeruhiwa kisaka maji umbali wa kilomita 24. Oho, taarifa hizi bado zipo. Mtu ambaye anaonekana hapa kwenye habari picha hajaonyeshwa vyote ama hajaonyeshwa vizuri, lakini amejeruhiwa tu kwa kufata chanzo cha maji kilomita 24. Habari picha anaonekana mtu ambaye amejeruhiwa na hiyo kadhia ama kwenye hiyo tukio. Lakini ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Mwananchi lina hiyo taarifa kinaga ubaga. Mikakati kukabiliana na uviko 19, mafua yaanza. Oho, ukurasa namba 5 unaeleza kiundani taarifa hii. Vipi mikakati yako huko? Vipi wewe mwenzangu? Umeanza kutafuta barakoa ama maski zile wanasema ama ikoje? Chukua hatua mapema, kinga ni bora kuliko tiba. Lakini mikakati kukabiliana na uviko 19, mafua yaanza, pengine serikali imeanza mikakati. Utafanya vipi kuweza kupata taarifa hii? Ni kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 5. Taarifa hiyo utaikuta imesheheni vizuri kweli kweli. Mbunge Shingo asimulia kilichomkuta kwenye uchaguzi bungeni. Mbunge Shingo asimulia kilichomkuta kwenye uchaguzi bungeni. Kimemkuta kipi? Ukurasa namba 3 una taarifa zaidi kuhusiana na kilichomkuta huyo mbunge Shingo. Taarifa nyingine ya kutamatisha nayo kwenye gazeti hili la Mwananchi inasema Mlima Kitonga sasa kujengwa barabara 4. Imeandikwa hivyo. Natamatisha na gazeti la Mwananchi. Na nikamata gazeti la Wamachinga Ijumaa ya hii leo, limeandikwa kuwa barabara Mlima Kitonga kujengwa njia 4. Kwenye dokezo lake imeandika lengo ni kupunguza foleni, usalama waanza kutekeleza maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Waziri Ulega agiza manunuzi yaanze mara moja. Ukurasa namba 2 unakutana na taarifa hiyo kuhusiana na Mlima Kitonga. Watu wa kusini mwa Tanzania tunaifahamu vema ama mnaifahamu vema swala hili la Mlima Kitonga. TRA yazindua kuwafikia walipa kodi kwa ofisi zinazotembea kwa magari. Imeandika hivyo habari. Lakini habari nyingine, Ndejembi ataka PURA kuwajengea uwezo wa Tanzania kushiriki mradi wa LNG. Waziri Ndejembi ameitaka PURA. PURA ni nini na uzoefu wa LNG ni nini? Basi kwenye gazeti la Wamachinga ukurasa namba 4 lina taarifa kiundani. CCM yatoa rambirambi kifo cha Kardinali Pengo, ukurasa namba 2 taarifa hiyo utaikuta. CCM imetoa vipi rambirambi kutokana na msiba Kardinali Pengo? Basi gazeti la Wamachinga lina taarifa hiyo vizuri. Naliacha gazeti la Wamachinga na nikamata gazeti la Majira. Gazeti la Majira limeandika nini hii leo? Samia aelekeza Kitonga iwe na njia 4 za barabara, imeandikwa hivyo. Sawa.
Lakini habari nyingine imeandikwa mafanikio ya serikali ndani ya siku 100, yaani kwa wazi, yameandikwa vipi kwenye gazeti la Majira, lina undani wa taarifa hiyo. Serikali yafafanua kuhusu meli iliyokamatwa El Salvador. Utakamata gazeti lako vizuri hapo na utaisoma vizuri. CCM yatoa salamu za rambirambi kifo cha Pengo, ni moja ya taarifa zilizopo kwenye gazeti la Majira. Lakini SADC yavutiwa mikakati nishati safi ya kupikia nchini, gazeti la Majira lina taarifa hizo. Naliweka kando gazeti la Majira na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limepambwa na taarifa isemayo wateja wanavyolizwa na mawinga Kariakoo, imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Nipashe hii leo, Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine imeandika watangaza mwezi maalum kuomboleza kilichojiri Oktoba 29, ukurasa namba 4 umeonyesha hapo. Lakini marufuku ya serikali yapigwa chenga wageni wasajiliwa, imeandikwa hivyo. Lakini habari nyingine imeandikwa video ya wanafunzi kugusishwa mbwa yazua balaa Zanzibar, imeandikwa vipi hiyo? Aha, video ya wanafunzi kugusishwa mbwa, wamegusishwa vipi? Basi utaweza kuipata kwenye gazeti la Nipashe. Namna watoto maelfu wanavyoacha shule, aha, taarifa utaipata kwa uzuri. Lakini naachana na gazeti la Nipashe Ijumaa ya hii leo, na nikamata gazeti la Habari Leo ambalo limeandikwa kuwa Mwigulu hataki mchezo. Hataki vipi? Aagiza waliokwapua fedha za ujenzi kuzirudisha, watajwe, waadhibiwe. Lakini awataka mawaziri migogoro ya ardhi iishe kiteto, viongozi wa vijiji kukiona. Watakiona kipi cha mtema kuni ama vipi? Basi habari hiyo unaweza ukaipata vizuri kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini taarifa nyingine, kilomita 7 Kitonga kuwa njia 4, ni habari ambayo imepambwa kwenye magazeti mengi sana kwa hii leo. Lakini usafiri wa mwendokasi Gongo la Mboto Posta waiva. Toka Gongo la Mboto hadi Posta kule mambo yameiva kweli kweli. Tanzania Marekani waimarisha ushirikiano uwekezaji, ibadhi kwa hivyo trilioni 3.5 kuboresha reli ya Tazara. Habari Leo imeandika hivyo. Natamatisha na gazeti la Mwana Sports siku ya hii leo ya tarehe ya 27. Gazeti hili lina taarifa za michezo pamoja na za burudani. Kwenye michezo naziona sura mbili hapa kwenye gazeti la Mwana Sports ambazo moja inatoka Kariakoo mtaa Msimbazi, lakini moja inatoka Kariakoo mtaa wa Jangwani. Ni timu gani hizo ama ni watu gani hao? Mkono wangu wa kushoto namuona Ibra Bacca, beki wa kikosi cha Young Africans. Mkono wangu wa kulia namuona kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba Sport Club Morris Abraham. Lakini kwenye habari picha kwa wachezaji hao kama ambavyo nimekwambia, lakini habari yenyewe imebeba hivi hapo vipi? Lakini zimeandikwa kwamba namba za mbeba Dep amfunika hadi Soa Yakubu, mambo ya mtibukia, dabi yatabiriwa mapema. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Mwana Sport. Ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Lakini chini pameonyeshwa matokeo: Yanga 5, JKT Tanzania 0, lakini Dodoma Jiji 0, Simba 0. Aha. Taarifa nyingine imeandikwa Jessica kama CR7 kwa kutupia, imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Mwana Sport. Lakini kwa kuwa lina burudani pia, acha niisome taarifa hii afu nitamatishe nayo. Barnaba ahamia kwa Abigail. Amehamia vipi Barnaba Classic kwa Abigail? Basi unaweza kukamata gazeti lako la Mwana Sports ukaweza kufahamu kiundani. Na hiyo ni tamati ya kipindi cha Kutoka Magazetini kwa siku ya hii leo. Naamini kabisa umeweza kufahamu mambo mengi mazuri ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya hii leo. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa pamoja nasi kwa uzuri. Nikwambie ama nikuache na msemo usemao, ukiona unakimbia na hujua anayekukimbiza, jua hata unaporudi hutajua anayekurudisha. Weekend njema ikawe kwako. Bye bye. Mimi ni Charles Fabian, nyuma ya kamera na Nathaniel Majani. Bye bye.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.